Kikubwa leo focus kwenye huu mkutano ni kwamba ni rasilimali watu. Kama mnavyojua, serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa katika ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, za rufaa na za kitaifa na manunuzi ya vifaa, lakini tumekumbwa na changamoto ya upungufu mkubwa wa watumishi. Sasa hawa wadau tunajadiliana jinsi gani kama tunaweza kuboresha huduma ya afya, tutahitaji watumishi wa sekta ya afya. Kwa hiyo ndio tumekubaliana hapa tutajadiliana mikakati mbalimbali ya kuona namna mbalimbali ambazo watatusaidia katika kuhakikisha kwamba wanatusaidia kwa njia moja au nyingine kupunguza upungufu wa watumishi wa afya uliopo. Ni utaratibu ambao wamekuwa nao kwa ajira za muda. Baadhi ya taasisi kama vile Mkapa Foundation na taasisi nyingine za USAID na kadhalika zimekuwa zikitusaidia pia katika kuajiri wahudumu au wauguzi katika vituo vyetu hasa kule kwenye ngazi ya msingi. Kwa hiyo hapa kikubwa pia Wizara ya Afya, kama mlivyosikia Katibu Mkuu Wizara ya Afya alivyofungua mkutano huu, maana yeye ndiye mwenyekiti na naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye ni mimi nakuwa mwenyekiti mwenza. Na kikubwa ambacho kama mnavyofahamu sasa hivi Wizara ya Afya, hasa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amekubali sasa na mkakati mkubwa wa kuajiri wahudumu ngazi za jamii. Na hao wahudumu ngazi za jamii ni wale wanaitwa waja au kwa Kiingereza community health workers. Tuna mpango wa kuhakikisha kwamba kila kitongoji nchini kinapata wahudumu wawili na baadaye kila mitaa iko ambayo ni ya mjini inapata wahudumu wawili wawili. Kwa ujumla, kwa awamu ya kwanza hii tunategemea kuwa na wahudumu ngazi ya jamii kama 137,294. Lakini kwa mwaka kesho tutaanza kuajiri wahudumu ngazi za jamii kuanzia 28,000. Kwa kipindi cha miaka 5 tutakuwa tumewapata hao wahudumu ambao kwa njia moja au nyingine watasaidia kupunguza upungufu wa watumishi ambao upo. Kwa hiyo kwa kifupi, mkutano huu kwa siku mbili utakuwa unajadiliana namna bora za kuboresha utoaji wa huduma ya afya kwa Watanzania na nini kifanyike ili hiyo dhima au hilo lengo liweze kutimia.